Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji, bila hasi wazazi pamoja na walimu wa mashule, tuweni makini sana ili tuweze kudhibiti hali ya vijana wetu. Hizo ni shule mbili ambazo zilikuwa zikifukuzana. Tumewaulizia wakasema ni shule moja imeweza yani wanafunzi wake kuwapiga mawe shule nyingine. Ni shule mbili hizo zilikuwa zinafukuzana na huku wakipigana kwa mawe. Ni shule gani na gani zile?
Taru Boys na Mazeras High School.
Kwa hivyo tuweni makini sana. Hiki ni kipindi ambacho kwamba yafaa hivi sasa hawa watoto wawe darasani, lakini tuwaona wako barabarani wanapurana kwa mawe. Kile ambacho kwamba mimi tu napenda niwaeleze watazamaji wapendwa ni kuwa tujaribuni kuwa makini sana. Sisi watoto ambao watawatarajia ni watoto ambao kwamba watakuwa na mustakbali mzuri, ni watoto wale ambao tunawaona wako ndani ya darasa, ima ndani ya madarasa ya madrasa za kidini ama skuli au shule hizi za secular. Sasa iwapo wanafunzi ambao kama tunawatarajia wao ndo watakuja kuinua jamii, wao ndo watakaokuwa katika mstari wa mbele kuongoza umma, tuwakute wako katika hali kama hizi, wakati wa darasa ndo wao wako barabarani wanapigana kwa mawe, tutatarajia generation gani? Kwa hivyo kile ambacho kama nakiomba, sababu ya kurusha video kama hii sikutaka kuwababaisha wala isipokuwa tu ni kuwaambia tuweni makini sana sana. Hivi sasa alhamdulillah kuna watu wengi ambao kwamba wanaandaa mambo mbalimbali ya kumfanya huyu kijana awe katika njia sawa sawa. Musabaka Qur'ani ndio hizo ambazo kwamba zaandaliwa katika miji yetu, si katika mji huu wa town Mombasa, si katika maeneo ya Kisauni, si katika yote, ni kutaka kuwafanya hawa vijana wetu wawe katika mstari wa sawa sawa. Na kwa hivyo tukiona kuna jambo ambalo kwamba limewafanya wawe na taharuki, ni lazima tushtuke na ni lazima tuangalie namna gani tutaweza yani kusuluhisha na kuweza kuitengeza ile hali ya watoto wetu wasije wakatuponyoka. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilo ndio lengo langu. Sikutaka kuwababaisha kwa vijana na mawe skula, isipokuwa ni kuwataka ndugu zangu tuwe makini. Mtoto wako akitoka nyumbani si tu kumsukuma aende shule au madrasa, bali umkalishe, umpe naswaha. Wenda shule kufanya nini? Wenda madrasa kufanya nini? Malengo ni nini? Na mwalimu naye tusikose kuwapa nasaha, si kuwasomesha peke yake, la kuwapa ilmu ni lazima akhlaq na kuwapa yani yale matumaini au zile hopes au zile tumuhat kwa lugha ya Kiarabu, ambao kama tutasema ni objective ya kuwa malengo. Nyinyi mwasoma malengo mwafahamue vipi? Si kuwapa tu elimu bila kuwapa yani mwelekeo wa kimaisha, mwelekeo wa kidini. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiona gari kwa kule.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.